Tumezungukia mitaa ya Upanga, nyuma kidogo ya DIT hapa kuna kampuni inatengeneza bajaji za umeme, kampuni inaitwa Tree TRI, na hisi wameona kuna soko kwa Watanzania kwa sababu mafuta pia ni gharama, right? Sasa tuko na mhusika wa kampuni ya Tree, atatueleza jina lake, yeye ni nani hapa, alafu maswali mengine yataendelea, au sio? Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5. Dadangu, mambo?
Safi sana tu.
Poa poa. Sisi ni mara ya kwanza kufika hapa Bongo5, kwa hiyo na sisi kwa watazamaji wetu wa Bongo5 ndo mara ya kwanza kuiona hii issue. Sasa tuelezee kwa ufupi Tree na kwa nini mliwaza kutengeneza bajaji za umeme.
So kwa ufupi naitwa Mercy Kitomari na nahusika na shughuli zote za kimahusiano wa wadau tofauti tofauti kwenye project yetu hii ya bajaji za umeme. So sisi process ya kuona kwamba kuna fursa hapa sokoni ilianza siku nyingi, lakini hatujachukulia kwamba kwa sababu ya mafuta yani ndo tumekuja. Yani tuseme tu tulikuwa tunaangalia unafuu wa uendeshaji wa hii biashara ya bajaji. Tunaamini kila dereva wa bajaji ni mfanyabiashara as an individual, yani biashara yake ni usafirishaji. Kwa hiyo ili kumuongezea kipato, tukaangalia jinsi gani kumpunguzia gharama za uendeshaji wa hiyo biashara. Kwa hiyo hii issue ya mafuta imekuja tu kuongezea kwa juu, lakini sio kwamba sio lengo letu.
Lazima
Si hata kwa sisi tulikuwa tunajua kama kuna shida ya mafuta.
Sawa. Tree imeanza lini na kwa nini mmeweka Tree? Hii Tree ina maana gani?
Alright, so tree inaweza ikawa ina maana nyingi. So tree inamaanisha tatu, yani kwa kutokana na how founders wetu thought of it, inamaanisha tatu, inamaanisha tatu as in three, matairi matatu, matairi matatu.
Yaani bajaji iwe tatu.
And then kuna tree mti, alafu kuna tree as in tree of life, yani hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani kuna yani in general yani all katika utatu wake.
Ni utatu kwa ujumla.
Ehe. Mazingira, efficiency ya nani ya mafuta na affordability. Yes.
Gani mmeanza kuunda hizi bajaji
So rasmi kabisa mwaka jana mwezi wa 10 ndo bajaji yetu ya kwanza imeingia barabarani kama biashara, kwa biashara. Na mpaka sasa hivi kwa biashara ziko kama bajaji, ziko karibu bajaji 20 barabarani ambazo zinafanya kazi.
ambazo zinafanya kazi?
Ehe. So far that hapo toka mwaka jana mpaka sasa hivi karibia tunafikisha mwaka, na sasa hivi tuko tumemaliza kuassemble hizi ambazo ziko nyuma yetu, so tunaelekea kuendelea kuongeza nyingine sokoni. Ehe.
Mwaka sasa hivi mnatengeneza hizi bajaji za umeme za Tree. Mna malengo ya kutengeneza bajaji ngapi kwa mwaka? Kwa sababu mpaka sasa umeniambia ziko labda 20 na mwaka umepita. Malengo ni kutengeneza bajaji 20 au ni bajaji ngapi?
So kama biashara yoyote, ili kuelewa na kufanya kazi kwenye soko na kuweza kupenetrate vizuri, tulitumia muda kujifunza kwanza soko. Kwa hiyo process ya hizi bajaji 50 za mwanzo ilikuwa kwa ajili ya kuelewa soko linaendaje. Lakini uwezo wetu wa kuzalisha kwa mwaka ni bajaji 2500, na siku zinavyoenda tunategemea kufikisha kuweza kuzalisha bajaji 50,000 kwa mwaka. Yeah. So yani vitu vya mwanzo, vitu vingi ambavyo vimefanyika hapa mwanzo, cha kwanza kabisa ni kujifunza jinsi gani system zetu zinaweza kutupokea. System meaning kwamba regulations za nchi. Vitu kama registration ya bajaji, yani kuweza kuregister, kuweza kutambulika barabarani, kuweza kujulikana kama chombo cha usafirishaji wa abiria. So vitu vingi na kuweza kuelewa serikali inasimama wapi na mambo ya electrification na clean energy na kutunza mazingira. So vitu vyote hivi vinabidi vije pamoja mpaka ije kuwa sasa full swing kwamba bajaji hizi ambazo zitakuwa barabarani zitakuwa hizi za nini? Za umeme. Yani ifike hatua bajaji zote usikii tena tuk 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 tuk, unasikia tu kimya. Maana hizi bajaji zetu ziko kimya, zinaitwa mtaani kimya kimya. Ehe.
Sawa.
Yeah.
Dunia nzima inapigana kupinga machafuzi ya hali ya hewa, air pollution, ambayo yanasababishwa na vifaa vya moto kama bajaji, magari. Hiyo fursa mliitumia kwamba ya kuepusha pia hii air pollution, ingawa hujaizungumzia na nataka uizungumzie kiurefu.
Unahisi tunatakiwa tuwe na dunia ya vipi kwenye masuala ya usafiri ukiwa kama mhusika na watu ambao ni watengenezaji wa hizi bajaji za umeme?
So ambacho naelewa, sisi kama nchi kwanza tayari tuko forward sana kwenye kutunza mazingira. Yani when it comes to kwenye kuwa pamoja na dunia inapoelekea kwenye kutunza mazingira, vitu kama hizi COP28, COP27, COP26 zote tumeshiriki na tumekubaliana na tumeingia kwenye makubaliano na maridhiano ambacho nimeelewa kwenye kama nchi ambayo na sisi tunashiriki. So kwenye upande wa forestation tumeenda tumepiga hatua, na sasa tuko kwenye upande wa nini? Wa transportation na jinsi gani kutunza mazingira. Kwa hiyo sisi sasa tuko upande huo kwa kama private sector kuungana na serikali kwenye hizo effort za transportation ambazo ziko friendly kwa mazingira, kwa sababu sisi za kwetu ni zero, zero emission. Kwa that means ni absolutely 100% friendly kwa mazingira. So that's, yani, so sisi kama private sector na nchi inavyoingia kwenye kuangalia jinsi gani transportation ita support hii, ndo tupo pamoja. So kwa mfano hamwezi tegemea serikali kuanza kuleta bajaji kwa hiyo wanaangalia private sector how wana pick up this. Yeah. Lakini sasa pia hatuko si wenyewe, players wako wengi sana wa bajaji. Kuna kampuni tofauti tofauti ambazo zinafanya magari ya umeme, pikipiki za umeme na vitu vingine. Kwa hiyo soko linachanganyia. Ehe, ni raia tu kuamka, alafu sasa tunaongeza sasa hii changamoto ya mafuta. Yaani sio kitu cha kufikiria. Kama unajua kabisa gharama zako za uendeshaji wa bajaji yako ya mafuta kwa siku ina cost labda let's say 35,000. Eh? And then hapa hii itakukosti shilingi 3,000.
Utapima.
Utaamua mwenyewe. Mimi sikwambii cha kufikiria, lakini utaamua mwenyewe. Pima uangalie 35,000 3,000 kwa siku. Uamke asubuhi, umechaji full charge, kilomita zako 100, unaingia barabarani.
Na unajipimia kilomita zako za kutembea.
Kilomita 100 ukichaji full charge hizi hapa kwa masaa 2.5, kilomita 100.
Kilomita 100. Hebu mwambie mtu ambaye yeye anaisikia kilomita 100 kwenye karatasi, kaisoma shuleni, mvutie picha labda kilomita 100 bwana ni kama kutoka hapa mpaka sehemu fulani, ili ajue uhalisia mkazi wa Dar es Salaam.
Sasa okay, ni kama kutoka hapa kwenda Bagamoyo, hiyo ni moja.
Bagamoyo.
Lakini kingine, madereva wetu ambao wako barabarani, kwa sababu sisi tunakuwa tunafanya nao kazi afu tunakuwa tunaangalia wanavyofanya kazi na umbali wanaotembea. Ukiangalia madereva wetu barabarani, kuna dereva wetu ambaye anaenda Mloganzila anarudi. Kwa hiyo hiyo siku moja, huyo dereva alienda Mloganzila akarudi, akaenda airport akarudi, akaenda Chanika akarudi, akarudi afu akarudi maeneo ya Ilala. Kwa hiyo hiyo siku alitembea kama kilomita 198.
Na hakuchaji tena.
Alichaji, kwa hiyo ina maana hatukulimit kutembea kilomita 100.
Yaani hakurudia kuchaji.
Ila mchana ukiweza kuchaji, chaji, endelea na kazi masaa 2.5.
Chaji ni kama muda gani? Na utakuwa uchaji. Utakuwa uchaji nusu labda baada ya
Unatakiwa unaweza ukachaji, yani kwa mfano ukiamka na kilomita zako 100, ina maana mchana unaweza kuongeza lisali moja ukachaji, ukaona maana umeongeza kilomita 150 ukatembea.
Okay.
Sasa lengo ni kwamba, kwa mfano, lengo kwa siku unataka kuwa na labda kutengeneza 100,000. Sawa? Yaani ukishatengeneza 100,000 ina maana siku yako ndio imeisha. Yaani value ya siku yako ni uingize 100,000 uweze kulisha familia, kusomesha watoto na nini na nini.
100,000.
Sasa inamaanisha sio lazima utembee kilomita 300 kwa siku tena. Umeelewa? Kwa sababu umeshamaliza kilomita 100, umeshaingiza hela yako, nenda nyumbani kakae na familia.
Unajua hela wewe.
Well, ongezea vingine kwa sababu sasa yani unafuu wa kimaisha sio inamaanisha yani kubalance vitu vingi.
Yeah, for sure unachozungumza. Yeah, kabisa kabisa.
Yeah.
Mimi nataka kujua mapokezi yakoje kwa watu mtaani. Watu wanatoa komenti gani kuhusu bajaji zenu za umeme? Komenti zipi zinakuja?
So
Usijipendelee.
nitajitahidi ni kujipendelea. Nitaongea kwa jinsi ambavyo nimeshasikia, na hata wewe ukitaka, yani utatafuta madereva yetu mtaani bila hata kukuelekeza, utaongea nao.
Yes.
Straight up. Straight up. Ukimuuliza dereva wetu wa kwanza, wanaona hela. Yani unaona kazi ya siku. Yani kwamba akimaliza siku ameingiza hela na utofauti. Kuna vitu viwili, kimoja psychological impact ambao wamepata, ile kuamka asubuhi na kuingia kazini. That imekuwa impact kubwa kwa sababu mtu ana kawaida dereva bajaji anaamka asubuhi anatafuta hela ya kuanza kazi, si ndio? Huyu huku wa bajaji ya umeme anaamka asubuhi, amesha full charge, anaingia barabarani.
Yani hiyo ni tofauti sana. Yani kuweza kunyanyuka kuingia kazini moja kwa moja, yani imetoa kama ahueni fulani vile. Yani unaamka kazi unaendelea. Alafu yani wewe ni kutafuta tu kuchaji mchana, maisha yanaendelea. Iko kimoja. Kingine kwamba ile difference ya 30,000 kwa siku ya matumizi ya mafuta inaonekana. Umeelewa? Kwa sababu that means kwa mwezi ana save 300,000 kwa mwezi kutokana na gharama za mafuta. Alafu kwenye service big difference.
Kwa mwezi kwa siku 30,000 kwa mwezi kama 900,000.
900,000?
Si 30 kwa siku. Kwa mwezi inakuwa shilingi ngapi?
Kwa mwezi inakuwa shilingi ngapi? 900,000. Mimi nilikuwa nachukulia 10,000.
Hela ndefu sana.
Ndo 900,000.
Hey.
Mimi sijui nianze kuendesha bajaji.
Bosi anaamua kuingia barabarani mwenyewe jamani, mjiandae vijana.
Kwa kweli that's the value. And then kingine sasa gharama ya service. Kwa sababu inatumia umeme, therefore ina moving parts ziko chache, sio nyingi.
Ziko chache. Kwa ni direct, yani hakuna kupita huku tu nini.
Ni ehe. Kwa sababu ya hivyo gharama ya service iko chini sana. Sana sana sana. Yaani tofauti yake ina hizi ambazo ziko sokoni, kama kuna tofauti kama 20,000 nzima.
Kwa mfano kama imepata matatizo bajaji, kwa sababu lazima vinatokea. Mafundi wapo wanaweza kutengeneza au ni lazima alete kwenye gereji zenu?
Ndo lengo letu kubwa la kuja hapa DIT. Sawa? Kwamba mafundi tulionao sasa hivi ndo pia yani tunajifunza pamoja, tunaandaa hiyo tunaandaa pool ya mafundi.
Generation.
Umeelewa? Kiasi kwamba hata mimi naweza nikamwambia hata mafundi wa mtaani jiandaeni. Umeelewa? Kwa sababu huku kwenye bajaji za umeme ndo tunapoelekea, whether mnapenda au hampendi. Soko ndo tunapoelekea.
Dunia inaenda kwa yote.
Kwa hiyo wewe kama ni fundi bajaji, ongeza na knowledge ya umeme. Sawa. Sisi hapa tumekuja hapa DIT kuungana sasa na wanafunzi hapa wa electrical engineering na mechanical engineering ambao tunafanya nao. Kwa hiyo tunafanya assembly, tunafanya knowledge sharing na tunafanya research and development pamoja.
Kwa mna somo kabisa.
Kabisa, yani ukija hapa saa ya darasa unakuta kuna wanafunzi kama 15 20 wako wanaunganisha, ndio wameunganisha hizi hapa. Ehe. Kwa hiyo lengo ni kuandaa hiyo pool ya mafundi.
Sawa. Moja ya issue ambayo hata mimi waga najiuliza. Nilisikia kuna sehemu watu wanaunda magari Tanzania, itakuja watu watakwenda kuona aina zetu za magari. Masudi Kipanya asha kutengeneza gari yake. Swali langu waga ni moja tu, na hapa nimekuja sehemu ya pili, wanatengeneza bajaji zao za Tree. Ni kwamba tunatengeneza ili bati tunajitengenezea hapa hapa, yani au sisi tunaleta vifaa vinakuja kuundwa tu hapa, ni kuunda tu. Hilo swali nahisi watu wengi wanajiuliza sana, nataka kufahamu hivi vifaa vyuma hivi vinafuliwa humu hivi.
Kuna ambavyo vyuo vyetu kuna ambavyo wamejitahidi kujenga vitu hapa from scratch, lakini vitu vingine sasa inabidi kuvileta. Kama sisi tunaleta completely unassembled, completely knocked down. Nikikwambia knockdown, yani kila kitu kiko chenyewe, yani hamna hata kimoja kichoungana. No, matairi tunanunua hapa, vitu vingi tunaongezea hapa, vidogodogo vingi tunamalizia hapa. Ehe, tunanunua vilivyoko hapa sokoni.
Nani ambaye aliwaza ile? Nani ambaye alianza kutengeneza ile, kaitengeneza bajaji ya kwanza? Yani ndio hii huyo ana uwezo wa kutengeneza. Ilikuwa ni mtu wa wapi? Mtanzania au ni?
Kwa kidunia.
Yaani mtu wa kwanza kutengeneza bajaji yenu hapa nyie.
Kwa sema bajaji yetu wa kwanza nikwambie ni nani, utashangaa. Tuna dereva yetu mmoja anaitwa Frankie. Yeye ni kijana, ni dereva wa bajaji tu kama kawaida. Akawa anatuona tulileta moja tu ya sample, akaifuata nyuma ile bajaji, akaifuata, akaifuata, akaifuata. Mpaka akasema, "Jamani, nyie nani? Nataka kujua." So dereva bajaji alivyotufuatilia mpaka akasema nataka niwe fully involved na hizi bajaji.
Dereva huyo.
Kwa hiyo tulivyoleta bajaji ya kwanza, then akatuambia ataunganisha ile ya kwanza.
Na nyinyi mlileta ili mje mtafute fundi, ilikuwaje?
Aileta ili tu kuja kujaribu, lazima you try. So yeye ndo akawa among the first kuhusika kuassemble our first bajaji. Yeah.
Bajaji moja ni bei gani? Kwa sababu watu wataenda kuona wanataka. Kwani inauzwaje? Unajua Watanzania tena.
Sasa najua Watanzania tulivyo, tuna maswali 3,000 kidogo na tuna comparison. Bajaji zetu na za TVS hazipishani bei hivyo. Bajaji moja 8,600,000, na kusema ukweli hapa tumeangalia uwezo jinsi gani ambao tunaweza tukafanya, yani kuweza kuendana na hali ya soko.
Umeelewa? 8,600,000 unachukua bajaji yako unaingia kazini. Straight up.
Nimeona kuna baadhi ya
Betri mbili na two fast charger. Ambacho kwenye teknolojia ya magari ya umeme, betri na charger ndo kitu cha thamani sana. Ehe, za muhimu. So tunakupa betri mbili na fast charger ambazo unaweza ikakuwezesha kufanya kazi yako kirahisi.
Unachaji sehemu gani? Utanionyesha baadaye.
Kwenye kuchaji sasa kwanza hizi bajaji.
Kwa mfano hapa unachomekaje ili uchaji?
Sasa huwezi sasa hapa unaona kuna umeme. Hapa unachaji kama unavyochaji simu hii bajaji.
Yaani fundo lake ni lina sehemu gani?
Unavyoenda nayo nyumbani na kuonyesha, ndo tutaenda pale sehemu ya kuchajia pale uone kabisa betri.
Ah, okay.
Lakini lengo hizi bajaji ukichukua sio kwamba ukae uwaze unaenda kuchaji wapi. Ukichukua unachaji nyumbani kama unavyochaji simu. Unavyojaribu kutatua tatizo la operation liwe fully covered. So solution iwe mtu asiwe anahangaika na betri, anahangaika na nini, anachomoa, anachomeka. Yeah.
Sawa, watu watazipenda bajaji, hitajio litakuwa ni kubwa sana. Hii sehemu mimi naona kama ni ndogo, haiwezi kumudu kutengeneza bajaji labda 3,000 4,000.
Yeah.
Mna mipango gani? Labda mtafungua kiwanda labda nini?
Of course.
Kwa sababu hapa
Lengo ni kufika kwenye manufacturing kabisa, fully manufacturing, assembling and distribution kwenye kiwanda. As I said, tumeanza kidogo kidogo ili kuweza ku acclimatize the soko, alafu ndio uweze kufika kwenye kiwanda.
okay.
Yeah.
Support ya serikali ikoje kwenu?
Iko well, tuko DIT, ni chuo ambacho serikali wameungana na sisi wasema it's a good project. Hata wao wanajenga bajaji zao, lakini tunafanya nao kazi pamoja.
Okay.
Umeelewa? So that's a starting point. Regulatory bodies tumekuwa na maongezi nao na kwa kweli wamekuwa very supportive na wametusikiliza, afu wametuuliza changamoto na tunaona ambazo nyingine wanazifanyia kazi, nyingine zinachukua muda, lakini wote yani they are with us.
Okay.
Yeah.
Tukiwa tunaingia ndani nimeona kuna bajaji ya sola.
Aha, ya sola pia, bajaji za sola hata hapa nimesikia kuna watu wawili watatu nao wameshafanya bajaji za sola. Kwa hiyo bajaji ya sola ni engo pia nyingine ya kujaribu kuona hili soko how itafanya kazi. Kwa hiyo tunaelekea upande huo, lakini pia tunaangalia what works and what makes, nini kinaleta umuhimu, maana katika operations za kila siku.
Okay.
Yeah.
Mnazimonita vipi hizi bajaji zenu zikitoka mtaani ili nyinyi muweze kupata feedback, taarifa za bajaji zenu?
So sisi tunatumia smart batteries. So battery zetu zina some sort of a tracking device as well, na ni smart ya kutupa information of how battery ina perform na dereva anavozunguka na vitu kama hivyo.
Sawa. Ukitoa kwenye upande wa mafuta, kwa sababu najua watu wengi watazitamani hizi kwa sababu tu ya mafuta. Watu mafuta mara anapanda bei, mara anafanyaje, watu wanataka tu achaji kama anachaji simu aingie zake barabarani. Mimi nataka kufahamu tofauti nyingine tukitoa mambo ya mafuta na maslahi. Tofauti nyingine unahisi hizi na zile bajaji zingine iko sehemu gani?
Ah, si nimekuambia kimya kimya.
Kimya kimya bajaji.
Yeah, yani kwamba aili ukiingia kwenye bajaji sawa, unaongea na simu.
Hivi ndo haili kabisa.
Yeah, unaongea na simu, yani mtu umwambii mtu, yani unaweza ukamwambia mtu niko kwenye gari akakuamini.
Kweli natamani kuona. Ah, kweli.
Lakini ziko kimya kimya. Yani kwanza waliozonazo barabarani mtaani wanaitwa wazee wa kimya kimya.
Hivi zinachukua watu wangapi? Zile watu wa
Watu watatu kama kawaida na dereva mmoja.
Ah, okay.
Ehe, na mzigo inabeba na ina uwezo wa kubeba kilo 400.
Okay.
Yeah.
Tuone sehemu unako charge ile inachajiwaje?
So unaona hapa hii tumetengeneza kisehemu chetu cha kuchaji, tunajaribu kuona sehemu ya kuchaji. In other words tunaita charging station. Kwamba hii kidude kinakuwa controlled na kinatoa hizi namba hizi zinaonyesha unaweza ukachomeka hizi socket 12. Lakini ukishaunganisha, ukikupa access, kinakupa access ya moja, unachomeka moja. Sio kwamba hizi socket zikikaa hivi wazi wewe unaweza ukaja ukachomeka ukachaji. Hapana. Mpaka ukishaunganishwa ndio inakutoa access kwenye chombo kimoja.
Kwa hiyo pia mnatoa elimu kwa madereva namna ya kuchaji au hivi hivi.
Yeah. Lazima, lazima.
Kwa hiyo hiki kifaa ukimpa bajaji akinunua mtu una
Hiki hatumpi mtu, hiki sasa ni kuangalia je, tunaweza tukaweka charging stations na zinafanyaje kazi.
yeye sasa anaenda kuchajiji.
Yeye anachaji nyumbani kama kawaida, lakini lengo ni kuja yani tunavyoenda kuangalia how soko lina adapt vitu kama charging stations vinatakiwa viwepo kila mahali, yani nchi nzima kuwe na charging station.
Kawaida. Okay. Okay.
The way tulivyo na petrol stations, kuwe na charging station ya magari ya umeme.
Sawa.
So hii ni sample testing ya how so, yani how to operate.
Na sasa hicho mmeongea vipi na serikali? Kwa sababu unajua au mnajenga nyewe sheli zenu za sio sheli za kwa sababu kwa mfano mtu kanunua bajaji, amesafiri ikazima njiani.
No, tuko tunaongea, yani
Ina maana mpaka arudi nyumbani au akatafute aombe sehemu.
si ataomba sehemu kwenye duka, Kwenye barabarani si watu wanasimama, anachaji simu, anafanyaje, unapumzika kula au something, unachaji, unaendelea.
Ah, okay. Okay.
Yeah.
Nataka kufahamu changamoto ambazo mnazo hapa.
Changamoto ni nyingi, lakini kama kitu product yoyote mpya, mapokezi.
Mapokezi kwanza mwanzoni.
Mapokezi ni process, kwa tunahitaji kufanya awareness, awareness, awareness sana, na pia bado mtu kama binadamu kama kawaida anakuwa na uoga kuelewa, hii nitafanyaje nao kazi, kwa nini nitatembea nayo, itanizimikia na nini na nini. Kwa hiyo bado tuna build awareness iko kikubwa. Kingine regulations zipo, kuna ambazo zipo, lakini kuna ambazo hizo enforcement of regulation ni iko ina vagueness, like si ni kueleweshaje? Yani regulation kuna ambazo zipo na kuna ambazo na nyingine bado, lakini zile ambazo zipo ambazo pia hata zinaweza zikatufavor sisi, implementation yake bado haipo clear as well. Ehe. Kwa hiyo yani kama product yoyote mpya, so sisi kama sisi tunabeba ile changamoto ya kuwa front kwenye industry in terms of commercialization, moving technology forward, nudging bringing other stakeholders pamoja na kuongea pamoja na kuweza kunini twende mbele pamoja.
Ya kuzindua. Okay.
Yeah.
Kwa mfano mtu yuko Kigoma anataka bajaji anapataje?
Well, tutaisafirisha of course, lakini pia akishalipia tutampelekea. Lakini sasa tunajaribu kuto encourage sehemu kama Kigoma kwa sababu kidogo ni mbali in terms of availability ya vitu. Kwa hiyo sasa hivi tuna encourage soko la Dar, alafu tuta move mikoa karibuni. Na pia kwa sababu tuko na DIT, DIT wana vituo vingi vya hizi mechanical and electrical engineering. So sehemu ambako iko DIT ni inakuwa rahisi sisi kuwepo kwa sababu ya mafundi. Anyway, hapa tuko na electrical engineer wa DIT ambaye ni anatusaidia sana kwenye masuala ya umeme na the whole assembling process and how kila kitu kinaongea kwenye bajaji. Yani mostly is like he's built, amesaidia sana kwenye kubuild the system.
Okay.
So hizi ndo betri zetu na hapa kazi ndo tulipofanyia kazi. Yeah.
Sawa. Swali langu lilikuwa ni kwamba watu wengi huwaga, yani mtu akishaona bwana kitu kinatengenezwa Tanzania, anaona kuna mchongo mchongo. Tunaelewa watu eh? Sasa labda mtu anataka kujua vimethibitishwa vipi kuonekana kwamba labda vinafaa kwa makazi ya watu, hakuna tatizo litatokea labda la shoti ya umeme na vitu kama hivyo.
I know.
Yes.
So kwanza sisi kama sisi kwanza Watanzania yani inabidi tufike hatua tujenge imani na vitu vyetu iko kimoja, kwa sababu dunia pia inapoelekea, sijui kama mnaona nchi za wenzetu za Afrika na wao pia yani wanaona hebu tuanze, kwa sababu vitu vyote vinavyojenga hivi vitu vinatoka, yani kwa mfano vinavyojenga betri, lithium, all this, everything kinachojenga betri kinatoka Afrika. Sawa, it's high time na sisi tuanze ku own our technologies. Iko kimoja. Kingine, one of the things tukasema tufanye kazi na vyuo, sawa, ni kuwa na hiyo facility ya kuweza kutengeneza, kufanya product ambayo pia ina make sense, kwa sababu hapa pia DIT ni chuo kinajulikana kwa good technology, performance, na wanafanya kazi na many many people hapa sokoni. Kingine, product zetu zote ni certified, fully certified kabla hujaingia barabarani. Yeah.
Kuna chochote cha kumalizana na Watanzania?
Well, karibuni mnunue bajaji za umeme milioni 8,600,000, unachukua bajaji yako unaingia mtaani. Tunapatikana pale, ofisi zetu ziko pale Makumbusho, jengo la ZO floor ya 3. Ukiona ni ngumu sana au maelezo, njoo hapa DIT, utakutanishwa DIT upande wa sasa wa magari, utakutanishwa na sisi, utapewa all necessary information namna kutopata. Yeah.
Sio kimi.
Wazee wa kimya kimya, yani ghafla tu tumetokezea nyuma yako, piu, tunakupigia honi, tuko hapa mguuni kwako.
I say hongereni sana, hongereni.
Ya, karibuni sana. Hii ndo chaja inayotumika kuchaji betri ambayo ndo inayotumika kuendesha bajaji zetu za umeme. Na chaji hii inatumika umeme wa kawaida unaotumika kwa Tanzania ambao ni volti kuanzia 200 mpaka 240.
Volti ngapi? Bei inafanana na ipi? Ambayo watu wanaijua. Labda umeme wake.
Ya, umeme huu ni kama mtu anavyotumia anavyowasha friji lake nyumbani. Umeme ule unaowasha friji ndio huo ambao ni volti zile zile.
Volti yake ndio inafanana.
Kwa hiyo unachokifanya manake ukifika nyumbani ni barazani, unachukua chaja yako hii, Unaiconnect kwenye umeme hapa hivi, alafu unakuja hapa unaconnect kwenye betri hapa, ambayo hapa una connect, hii ndio betri yenyewe.
Hiyo ni betri.
Ukishamaliza hapo unaiwasha, ikiwaka yenyewe inakusomea sasa hapa kwamba ina volt anzia 76.
Unawasha.
Kwa hiyo hizi hapa so ndio MC ambazo zinapanda kwa ajili ya kuonyesha kwamba betri inajaa. Kwa hiyo betri sasa, kwa sababu ndo hapa inakoonyesha kwamba betri ikiwa imejaa inakuonyesha 100% na hizi karenti zake ambazo ni 770. Kwa hiyo ikifika kiwango hicho, maanake betri imekuwa tayari kwa ajili ya kuitumia. Ndio.
Kwa hiyo hiki, kwa mfano mtu akina bajaji anapewa na hiki.
Ya, anapata na pamoja na chaji yake.
Hii chaji yake ndio hii.
Hii ndio chaji yake.
Ndio lote ile.
Ya, hii ina chaji kwa ajili ya betri moja tu. Hii ni mahususi kwa ajili ya kuchaji betri.
Ila zina share bajaji zote
Ya, chaji zote zina share. Ndio.
Asante sana.
Karibuni sana. Karibuni sana kwenye huduma za bajaji. Huu ni mwendo wa kisilencer. Yaani hamna kelele, hamna buguza. Yaani ukifika mahali kama mtu una mawazo yako, yaani unasafiri na mawazo yako kimya kimya kuingia kwenye hizi chaja. Kwa hiyo ninachokifanya ni kwamba nachunguza ni sehemu gani ambako imeshindwa kufanya kazi na ninaziamsha tena ziendelee kwenye kuchaji, zifanye kazi irudi kwenye uhalisia wake. Kwa hiyo hapa ninachokifanya maanake ninapima kifaa kimoja kimoja ili kugundua ni sehemu gani ambacho pameshindwa kufanya kazi. Baada ya hapo ninarekebisha, ninaipima tena kama iko vizuri, sasa ndo namruhusu wa bajaji kuanza kuitumia.
Hizi chaji zake zinapatikana wapi? Tanzania zinatengenezwa hapa au mnaagiza nje?
Hizi chaji tunaziagiza nje. Kwa hiyo sasa ndo maana naamua sasa kuanza kutengeneza ili huku tunakoenda tutakuwa tunazitengeneza wenyewe hapa hapa. Kwa hiyo tunatengeneza bajaji, tunatengeneza pamoja na chaji.